Mimi Godfrey Mfuiki Kanyama namshukuru Mungu kwa kuendelea kusimama nami mpaka wasaa huu ambapo naelekea kufika hatua nzuri ya kuingia katika maisha mapya ya ndoa. Nilizunguka huku na kule nikitafuta, lakini Mungu kanikumbuka. Hakika kabisa Mungu ni mwema, akanipa mchumba mzuri ambaye ninampenda, ambaye kwa jina ni binti mrembo kweli,
Twawapongeza, twawapongeza maharusi, mmeushinda ujana, maharusi, mmeuaga ujana, hongera.
ambaye ni binti Elizabeth Jacobo Mgendi, ambaye tumetoka mbali sana naye mpaka kufika hatua hii ambapo tunaenda kufunga pingu za maisha. Kabisa namshukuru Mungu.
Ushauri kwenu tunawaambia sikia, ushauri kwenu tunawaambia sikia, muitunze ndoa yenu kwa pamoja, katika shida na raha mvumiliane.
Pia nawashukuru wazazi wangu kwa kuendelea kujitunza, kunikuza katika maadili mema ambayo yamenifanya niwe mtu wa kustahimilivu, maana maisha ya ujana yana changamoto nyingi, lakini kutokana na malezi mazuri ya wazazi kwa kweli Mungu alinisaidia nikasimama katika hali hii ya ujana. Lakini sasa basi ubachela naenda nauaga, naenda kuumaliza.
Unauaga. Okay.
Muitunze ndoa yenu kwa pamoja, katika shida na raha mvumiliane. Mmetoka mbali, mbali, mmevuka milima mabonde, mbali, mmetoka mbali, mbali, mmevuka milima mabonde. Hongera. Mmetoka mbali, mbali, mmevuka milima mabonde, mbali, mmetoka mbali, mbali, mmevuka milima mabonde. Hongera.
Katika tabu na shida
Nawashukuru pia hata wazazi waliomlea na kumtunza mke wangu mtarajiwa, binti mzuri, wakamlea na kumtunza katika maadili mema, japo hata maisha ya ubinti nayo ndio hivyo tena, changamoto zinakuwa nyingi, mara hapa, mara hapa na pale, unakuta ni changamoto kweli kweli, lakini aliendelea kusimama na kuheshimu wazazi wake hadi kufika hatua hii ambapo ameamua kuniridhia mimi kuwa niwe mume wake wa ndoa. Kwa kweli nawashukuru sana wazazi wake.
msijetengana katika dhiki na raha, msijetengana katika tabu na shida, msijetengana katika dhiki na raha, msijetengana.
Na mnapokoseana msamaha utawale, ugomvi kati yenu ushindwe kwa jina la Yesu.
Mungu amenifanyia jambo jema kwa kunipa mke mwenye hekima na busara ambaye anafaa kabisa kuwa mke wa maisha. Kwa kweli namuahidi mengi mazuri, sitoishi naye maisha ya kulumbana, kugombana. Kwa kweli tutaishi maisha ya uvumilivu hadi maisha yetu yote.
Awe nanyi.